Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ni video ambayo imezua gumzo, ni video ambayo inazungumziwa sana baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kumvalisha pete mwanamke mwingine. Watu wengine walidhani labda Diamond Platnumz atamvalisha pete Zuhura ambaye ni kipenzi chake cha sasa, lakini Diamond Platnumz hajafanya hivyo tena. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video hii ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akimvisha pete ya uchumba mtangazaji maarufu wa TV kutoka Ghana anaitwa Peace Hadi. Peace Hadi ni mtangazaji maarufu sana huko Ghana. Diamond Platnumz kwenye video hii inaonekana anapiga goti na anamvisha pete ya uchumba, jambo ambalo linawashangaza watu wengi sana. Diamond Platnumz kwa nini awe Peace na siwe Zuchu au mwanamke mwingine? Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
You do give me this big ring. Oh my God, Daddy, what are you saying?
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond Platnumz akimvisha pete ya uchumba. Mwanamke huyu Peace ameshangaa kweli kweli, ameshangaa kweli kweli, lakini wengine wakisema ni drama tu, wengine wakisema Diamond Platnumz anachofanya sio sahihi, lakini wengine wakiungana na Mange Kimambi wakidai baada ya ujumbe ule wa Mange Kimambi akisema kwamba kwenye hii Lili Show kuna watu wataishia kwenye hii episode, kuna watu watalia sana, kuna watu wataumia sana, kuna watu hawatataka tena waendelee kuwemo kwenye Lili Show. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana. Hebu acha tupitie maoni ya wadau, na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu hapa akaandika maoni yake akasema kwamba na kale kabinti kembamba kama paja la bunduki ya maliasili, je, au ni drama tu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, kweli Mondi kaishiwa, kabaki za drama tu, akaweka emoji za kucheka. Simba la masimba Dangote unaambiwa ameishiwa, kilichobaki kwake ni drama tu. Lakini huyu ni demu mbovu, huyu ni demu mbovu sana. Mondi hajawahi kuwa fala kiasi hicho, labda kuna project inakuja. Kisha akaweka emoji za kucheka. Watu mashabiki wa Diamond Platnumz wanadai ya kwamba huyu mwanamke Peace ni mwanamke mbovu sana, sio Peace ya kwenda, sio Peace kali. Kwa Diamond Platnumz wamemzoea kumuona na Peace kali kama kina Tanasha Donna Oketch, kina Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, Zuchu na yeye wamempa asilimia chache sana za kuwa na Diamond Platnumz, bado wamemweka kwenye kundi la wanawake wabovu ambao Diamond Platnumz alishawahi kutembea nao, na huyu anaongezeka kwenye kundi hilo la kina Fantana, Zuchu na Peace. Maoni ya mashabiki wa Diamond Platnumz wanakuambia Diamond hajawahi kuwa fara kiasi hicho. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kaka yenu anapenda kiki, mbona anamvalisha hajamvalisha sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo ni movie inapatikana Netflix, lakini acha, alafu hiyo ni party from Young Famous, hicho ni kizibo cha chupa, alikuwa anamtania tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uongo huo, hakuna pete iliyovishwa hapo, mtu ni kiki tu, hizo ni kiki za kutaka kuvunja happy birthday ya mfalme kwa happy birthday ya mfalme wa mziki nchi hii. Unaambiwa Diamond Platnumz anachokifanya hiki ni kutokumpa Alikiba kuzungumziwa na kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Kumbukwe ilikuwa ni siku ya jana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Simba akiona wahuni wote mbona kama Zuchu atazimia jamani, lakini sijaelewa bado kama kuna episode eti nitaimisi sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maskini Diamond.
Anahangaika sana, yani alikuwa anazima birthday ya King, chuki binafsi, anataka yeye awe trending tu. Unaambiwa Diamond Platnumz kwa hiki kitu ambacho anakifanya ni kama kutaka kuizima birthday ya mfalme King Ali Kiba na sio kitu kingine. Anataka yeye ndio azungumziwe tu na sio mtu mwingine. Lakini Simba la Masimba Dangote akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hajavisha hata kidogo. Kama unataka video yote njoo nikupe, lakini hiyo ni movie, lakini hamna kitu kama hicho. Lakini kama akifanya hivyo atamfanya Mzanzibar azimie. Light kama Diamond Platnumz akifanya hivyo basi atamfanya Mzanzibar azimie. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.